Mwizi! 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 Mwizi!
Je, bana ni mimi Lavendra on the building. Sasa bana sikiliza, leo tupo na dokta wa mchongo. Nadhani wote mnamuonaga huyu jamaa anavyofanyaga shida kwenye madaladala, kwenye mamondokasi, kokote stendi, wapi atakaye mbele yake yoyote yule, akitaka ngumi kinaruka. Eh bana, inakuwaje dokta wa mchongo?
Kama kawa nakuaje?
Eh bana shika, naona nile hata hamna kucheka, hamna kutabasamu, yaani ni kununa mwanzo mwisho.
Unyama tunaambie mwanangu.
Ah, uhakika ndugu yangu, upo na nani? Huyu ni rafiki yako ama nani?
Chawa, wewe chawa wangu.
Mimi sio chawa bwana.
Eh?
Mimi sio chawa.
Wewe sio?
Mimi sio chawa.
Sasa huyu anataka ngumi na mimi. Wewe umeomba, sikia, kaomba interview.
Ehe.
Umeona eh?
Eh.
Dokta, naomba unapoenda kufanya interview na mimi niuze sura. Umeona eh?
Sawa sawa. Ehe.
Nikamwambia twende. Sasa leo anakuja namwambia yeye chawa, afu ananiambia yeye sio chawa, si mtu anataka ngumi. Kama vipi utoke hapa bwana.
Sasa ndugu yangu inakuwa wewe umeomba tu uje hapa unanilii.
Utoke bwana. Sio kanianzishia mudi hapa, hata maswali hayajaanza kanianzishia mudi kaanza kugombana.
Ah, basi ndugu yangu
Sasa mtu anaitwa chawa, wewe umetaka mwenyewe kuonekana kwenye media unakataa kuitwa chawa, wewe nani sasa?
Sawa, ndipo nataka nionekane, ila sasa sio chawa sasa.
Wewe mshamba nini? Kwa hiyo unabishana na mimi sasa anataka ngumi au? Maana wewe nani umemuita kufanya interview?
ni wewe.
Sasa huyu anabisha nini kuitwa chawa? Si utoke hapa. Wewe mshamba nini wewe?
Ah, basi tufanye hivi, tufanye wewe ni chawa tu, tufanye wewe ni chawa tu, alafu na yeye awe
Sio tufanye chawa, uliza maswali bana unaondoka.
Sio chawa. Mimi sio chawa.
Sitaki maswali ya kipuuzi.
basi sawa Dr. Mchongo. Mimi bana nataka
Kwa unaniuliza mimi najibu jibu mshamba nini? Kwa hiyo unataka
basi yaishe.
Ah, sawa bwana.
tupigane, unamchekea nani sasa? Anamchekea nani?
Ah, sio
Kubali tu yaishe, fanye interview.
Anamchekea nani?
Basi dokta,
chawa mimi, sio
Yeye kama
basi.
chawa.
anataka ngumi pia tunarusha.
Hamna shida. Wewe mbona
Ah, mimi sio chawa bwana.
Si anataka ngumi na mimi. Kama unataka ngumi tunazirusha.
basi yaishe. Mimi ngoja basi yaishe Dr. Mchongo.
Mshamba nini?
Sawa.
Tufanye hiyo ni chawa, basi tuendelee na interview ili tumalize haraka.
Fanya vitu uliza bwana.
Haya, sasa Dr. Mchongo, issue iko moja. Inasemekana kwamba labda wewe kwanza tunaona kwenye comment section za watu ambao wanakuta wana comment kwenye video zako. Wengi wanakuwa wana comment kwamba labda Dr. Mchongo wewe unajiona ni kidali, unazingua watu kwenye daladala mpaka watu wazima.
Sio najiona mimi ni kidali.
Wewe ni kidali.
Mimi ni kidali. Kwani wewe unanionaje?
Kweli wewe ni kidali. Sasa sawa.
Let's go for the question.
Lakini sasa watu wengi wanakuta wana comment kwamba labda huyo dokta anajiita
Unaponioji kaza sauti. Unaongea na kidali. Tutaziamsha muda sio mrefu. Kama unataka ngumi na wewe sema bwana. Mimi sio na sauti nyembamba bwana.
Sawa sawa, hiyo haina shida. Sasa dokta, basi haina shida, nimekuelewa Dr.
Sasa acha kunizingua.
Mchongo. Sasa Dr. wa Mchongo, watu wana comment kwenye page yako kwamba wewe ni kidali, wewe ni kidali cha kifaranga cha broiler na sio kidali kama wanavyosema wewe ni kidali. Hizi comment wewe unazichukuliaje?
Broiler nini?
Kuku fulani ambao umeenda mlenda hawa.
Na huyo aliyecomment wewe ni nani ambao umeona ka comment mimi na kidali cha broiler?
Watu wana comment kama eti wewe ni mayai tu.
Sasa si watu utaweza kumzuia mtu asicomment kitu? Mimi nimepost video, unaweza kumzuia mtu asicomment kitu? Mtu kama kucomment hivyo, yeye ndo alivyoona labda mimi kidali changu cha broiler. Sasa utamzuia mtu asicomment? Upo serious na yeye bro?
Ndio maana nikasema nikuulize labda mtu kama wewe unaweza kumwambiaje?
Wewe uweze kuja kwenye page yangu, mimi nime video yangu nimepost uka comment kwamba mimi na kidali cha broiler, uweze ku comment hivyo? Sasa unaweza nini?
Naweza. Yaani mimi siwezi kwa sababu sio kweli, wewe sio kidali cha.
Anaweza nini? Kitu gani ambacho yeye anaweza?
Eti labda nikuulize na wewe ndugu yako, hiyo comment ya kidali cha broiler wewe unaikubali unaikataa?
Wewe unaweza kucomment kwenye video yangu.
Ah, mimi naikataa hiyo.
Sio kweli?
Sio kweli.
Sasa nakataa nini wewe? Ina maana kumbe wewe hata wewe pia uweze kucomment kwenye video yangu neno lolote ile, si ndio hivyo?
Hamna, mimi neno lolote nitaingiza ila
Mimi naona nyinyi mnataka ngumi na mimi. Serious.
Basi tufanye hivi. Okay, basi tufanye hivi.
Serious mnataka ngumi. Sawa ehe.
Na comment zingine zinasemaga kwamba labda bwana huyu Dr. wa Mchongo yeye ni mtu fulani ambaye ni mtu mgomvi ambaye hana maadili kwenye mwendokasi, kwenye daladala anafanya fujo, anazingua watu ovyo ovyo bila mpangilio. Yaani ni mtu ambaye kama anaonekana ni mtu ambaye ni kama vile wanasema wengine huyu ni chizi, hana akili timamu, wengine wanasema yaani yote kila mtu anaongea vyake.
Sina akili. Sikia bwana, maswali yako mimi naona sielewi. Kama sikiliza bwana. Kama umeshindwa kunioji ni bora ukaondoka kuliko tunapoelekea. Mimi ni mtu mstaarabu sana, nione hivi hivi.
Na mimi naelewa pia.
Kama umeshindwa kunioji ni bora ukaondoka. Mimi sitaki kesi sasa hivi. Nipo serious.
Sawa. Sawa, mimi nakuelewa pia, lakini
Sasa wewe kitu gani ambacho kinafanya unaniuliza unataka nini sasa?
hapa mnaongea tu. Hapa mnaongea tu.
hebu subiri nimuulize chawa, Eti ndugu yangu
Labda wewe sasa hii ngoja, hii interview umekuja kumhoji nani?
ni wewe hapo.
Sasa unamuuliza huyu yeye kama nani?
Chawa wako.
Chawa kama nani?
Wewe nani alokuambia uje uongee kwenye interview yangu?
Yaani ni cha
Tumechukua kule tukaambiana tunakuja.
So tumechukua, wewe unachukua na nani? Alafu kuna watu wengine wanataka shari. Alafu
basi tufanye hivi.
Tuliambiana tunakuja
unataka shari na mimi unataka nini? Mimi nishakwambia kuanzia muda mrefu kama unaona mimi naojiwa, wewe nyamaza, umbea unataka umbea nini?
tulikubaliana toka huko.
Unataka ngumi na mimi au?
Hamna.
Oh, atoka kwenye interview yangu bana.
Basi sawa tufanye hivi.
Bana, mimi nataka mambo yako hapa kuhusu.
Basi basi ameenda.
Toka bana, mimi sitaki kuongea mara mbili mbili mwanangu.
Ah bana, sikia.
Basi sawa ameenda.
Mimi nitakuja kumuonyesha advertiser ataniona mbaya huyu.
Haina shida, nimekuelewa.
Sikia, sikia sasa.
Toka ondoka.
Sasa nimekuelewa ndugu.
Ondoka bana.
Tulikubaliana lakini tunakuja.
Basi jamani. Wa mtu atetee yote huko basi. Wa mtu atetee yote.
Yeye anataka nini?
Basi amekuelewa, ameelewa.
Interview umekuja interview umekuja toka nyuma yangu wewe.
Jamani anamkaba chawa.
Toka nyuma yangu. Toka nyuma yangu. Toka nyuma yangu mshamba wewe. Interview umekuja kunihoji mimi unakuja kufanya nini mshamba wewe?
Basi sawa mimi.
Chekea nani? Unaona mimi nachekesha.
Basi sawa.
Unaona mimi natoka kwenye sasa sitoke kwenye interview yangu.
Basi sawa amesha.
Simtaki interview si yangu.
Haya basi amesha.
Interview si yangu, yeye anakuja kufanya nini? Ondoka bana, nipo serious.
Tunaongea.
Sichekeshi.
Kaka, tumekuja huko sababu tuonekane wote.
Nipo serious. Nipo chini ya miguu yako.
Sasa tena mbona umebadilika kaka?
Naomba uondoke. Naomba uondoke. Nipo serious.
Basi sawa. Jamani basi tumeshaelewana. Basi wewe nenda zako tu, wewe nenda zako tu.
Ondoka.
Basi ule kashaondoka zake ndugu yangu. Samahani kwa hivyo iliyotokea hapa, lakini basi naomba tumalizie interview kama ifuatavyo.
Vipi wewe mshamba?
Basi jamani.
Mshamba.
Bana basi tunamaliza tu interview ndugu yangu. Basi sawa tunamaliza interview.
Ondoka.
Jamani huyu alikuwa ni dokta wa mchongo kama mlivyoona, ni mtu ambaye hataki hata amani, lakini basi jamani tumalize.
Tumechanjiwa ngumi. Tumechanjiwa ngumi. Watu tumechanjiwa.
Tumemaliza.